Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wetu wa Gumzo, tunashukuru kwa kupata tena nafasi nyingine ya kuungana nasi hapa. Mimi hapa nikiwa Bon Mohammed Ghassani na mwenzangu Sheikh Riadh Al Busaidi akiwa nchini Oman. Kwa pamoja tunakushukuru kwamba unaungana nasi kusaidiana kuchota maarifa kuhusu tarehe yetu, na tumo katika msimu wa tatu wa silsila zetu na kuhusu mahusiano baina ya Oman na Afrika Mashariki, na leo ni silsila ya 10. Sheikh Riadh, karibu sana kabisa kwenye wasaa wako huu.
Asante sana. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah nyote wazima, alhamdulillah tumekutana tena, alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Tumesema Sheikh Riadh, au tulisema tangu wiki iliyopita kwamba leo tutazungumzia sultani, tutasema wanne wa Zanzibar, kwa sababu tukijumlisha pamoja na Sultan Said bin Said baba yake au baba yao, na huyu ni Sultan Khalifa bin Said. Tunazungumzia kama kawaida siku zake, maisha yake, utawala wake na yapi yalijiri katika nyakati zake. Uwanja ni wako Sheikh Riadh.
Asante sana, jazakallah khair. Kama tulivyoanza desturi, tunaanza wasfu wake. Yeye ni kazaliwa Mtoni Unguja katika mwezi wa pili, yani February 1852, na mama yake alikuwa Suria wa Kihabash vile vile, yani Ethiopia. Alikuwa yeye mtoto wa 15 katika watoto wa kiume wa Said Said bin Sultan, na watatu waliotawala Unguja hasa. Maana tukimtoa baba yake kama ulivyosema, tukimtia baba yake atakuwa yeye ni wanne, lakini wao hasa waliotawala Unguja peke yao inapokuwa ishagawiwa, yeye ni watatu baada ya ndugu yake Barghash. Alitawala baada ya kufa Said Barghash, na alitawala mwezi wa tatu, yani March 1888. Na tuliwahi kudhukuru halka iliyopita kusema kwa Waingereza na Wajerumani walikuwa washajua kuwa Said Barghash hana tena muda mrefu, na walikuwa washakubaliana kuwa Khalifa bin Said ndo atawala. Sasa kabla ya kuzungumza utawala wake, ningependa kurudi nyuma kidogo, kwa sababu kuna mambo yalitokea ambayo kumhusu yeye Sayyid Khalifa bin Said. Alipotawala Said Barghash katika 1870 baada ya kufa ndugu yake Maji, alimtuhumu huyu ndugu yake mdogo Khalifa bin Said kuwa anatia fitna na pengine anataka kumpindua. Huyu wakati ule Said Khalifa alikuwa umri wake miaka 18. Said Barghash akamweka kizuizini, yani kama kumfunga, lakini kwa mwezi mmoja tu, tokea mwezi wa Oktoba mpaka Novemba akamwachilia. Lakini katika ya mwezi wa Januari, wa mwezi wa kwanza wa 1871, wale walioshtakiwa, tunakumbuka kama Said Barghash baada ya kuchukua akaweka mahakama, akasema watu wote waliodhulumu, waliodhulumiwa waende wakashtaki na nini. Sasa wale waliodhulumu wengi wao ni watu, manake ndo tunaoita ndo waheshimiwa. Nachekesha neno lenyewe, lakini ndo dhalim na kwa ndo anaheshimiwa. Sasa ala kuli hal nacheka manake natumia maneno kama na
Manake ndio kinyume mbele cha maisha yetu yalivyo haya.
naam, ndio hivyo, ndo maana
Manake yule mwizi mkubwa kabisa, yeye ndio muadham mkubwa kabisa, mtukufu kabisa.
naam naam naam. Na tunaona waliokuwa wanaiba, waliokuwa wanaiba sana, halafu wanakuwa na cheo na kila kitu ndani hii, na aliokuwa akaiba kidogo anatiwa ndani. Sasa Katika kama alivyosema, katika huu mwaka 1871, katika mwanzo wa mwaka, walikuwa wale jamaa wakakutana wakaanza kufanya ghasia ghasia kidogo ili kumpinga nini Sayyid Barghash, na vile vile wakawa katika nini hii wakawa wanazungumza na Sayyid Khalifa bin Said kumtia kati, manake awe pamoja nao. Yule balozi wa Kiingereza wakati ule ambaye alikuwa ni John Kirk, aliposikia hizi fununu akaenda kuonana naye, kwenda kuonana na Khalifa bin Said. Katika ripoti zake alipoandika yeye huyu John Kirk akasema kuwa kamuona kama mazungumzo yake hayana, manake hayakuwa na nguvu wala hakuwa na fikra madhubuti zozote, na alikuwa hana uwezo wa kumpindua kaka yake, yani Said Barghash, na vile vile alikuwa kijana dhaifu. Kwa hivyo vile vile aliandika katika ripoti zake kuwa Majid alikuwa akimpenda huyu Khalifa, na tunakumbuka Said Majid alipokwenda bara Hindi, akawachukua ndugu zake wawili, mmoja wao ni huyu Khalifa bin Said, alikuwa wakati ule umri wake miaka 14, na wa pili alikuwa Nasr. Na inaweza kuwa alikuwa akimtia maneno, kwa sababu hata aliporudi Said Barghash kutoka kizuizini India, ingawa anakwenda kuhudhuria baraza, lakini alikuwa hampi uso mzuri, na wale taban wanaona ni ndugu wao, wanaona huyu hakuwa akimpa uso mzuri na nini. Basi yule balozi wa Kiingereza akampa nasaha, akamwambia, sikiliza bwana, usijitie katika mzozo wala usiungane mkono na hao jamaa waliokuwa nini waliotaka kumwondoa Barghash. Said Khalifa akakataa nasaha yake na akaendelea kushirikiana nao na wale watu wa nini waheshimiwa. Habari hizo zilipofika nani Said Barghash, pale pale akaamrisha Khalifa akamatwe, akatiwa mpingu na minyororo, akamfunga. Na hawa wapinzani waliokuwa mshawishi wakakamatwa wote, wakapelekwa bara kufungwa. Sasa hapa hayo maneno aliyoandika ni John Kirk, balozi wa Kiingereza. Sasa nitasoma kidogo maneno aliyoandika dada yao Saida Salma. Manake Saida Salma kaandika katika buku lake habari hii, akasema katika kitabu chake akasema kuwa jambo la hakika ni kuwa baada ya kuwa mfalme Barghash ghafla na bila ya sababu yoyote alimtia jela ndugu yake mdogo Khalifa. Akaendelea kusema katika buku lake kuwa maskini Khalifa alifungwa kwa vyuma na minyororo na akatiwa katika shimo, yani dungeon. Dungeon kwa Kiingereza ni kama ni shimo, manake mahala jela, lakini iko chini vile, haina madirisha, haina chochote na nini. Katiwa katika dungeon ambalo liko chini ya Beit Hukum pale mjini kwa miaka 3, na hapana anayejua sababu gani, lakini inaweza kuwa anasema hayo Saida Salma, inaweza kuwa akiogopa kuwa pengine asije akamuondoa kama yeye mwenyewe Barghash alipomuondoa, alipotaka kumuondoa Maji. Kasema mengi, lakini tasita hapa, alafu tuyazingatie haya maneno anayosema yeye Saida Salma kimantiki, manake logical. Kwanza tusisahau kuwa yeye Saida Salma ndiye aliyokuwa akimsaidia Said Barghash katika upinzani wa Maji, na yeye ndo alikuwa ndo kama ni sekretari wa hicho chama cha kumpindua. Hata mtakumbuka kuwa yeye kwa sababu Said Barghash alitiwa kizuizini, yeye Saida Salma akatoka na wanawake chungu nzima, wakavaa mabuibui wakaenda jioni usiku, wakaenda kwa Said Barghash pale, Wakapata wakaweza kuingia, alafu wakamtoa na buibui, wakamtoa akatoka akaenda zake Chuini. Sasa hiyo moja kwa yeye mwenyewe anakasahau kwa yeye ni katika hao waliokuwa wakitaka kumpindua kaka yao Majid. Hilo moja. Jambo la pili ni kuwa yeye Saida Salma ile kukimbia na Mjerumani, wakaonana wakaoana wapi Aden, na halafu akabadilisha dini akawa Mkristo. Alaka zao baina yake yeye na ndugu yake Barghash ikawa ni chuki na hakuna masikilizano. Alafu tukumbuke kwa huyu khalifa alipokuwa kijana wa miaka 14 kama nilivyosema, alifuatana na ndugu yake Majid wakaenda India, na tunajua vile vile inaweza kuwa alikuwa akimtia maneno kwa sababu anajua kuwa atapofariki yeye atatawala Barghash. Kwa hivyo alikuwa labda akimtia maneno kuwa usikubali na hivi na nini, Allahu yaalam, hakuna hakika, nasema mimi tu kwa ile tuyazungumze kwa mantiki. Na vile vile katika miaka hiyo, huo mwaka wa tatu, katika ndugu zao wa kike alikuwa akafunga safari na kwenda haji, akaenda akamuomba Barghash kuwa kwa hisani yako mtoe huyu khalifa, mwachilie huru sasa. Basi khalifa akaachiliwa huru, lakini hakukaa pale mjini, akaenda kukaa shamba. Lakini akakaa shamba ni maisha ya upweke, manake walikuwa watu wakiogopa kwenda kumtizama kwa sababu vile yalotokea, akawa anaogopa. Ingawa katika moja katika aliyosema Saida Salma kuwa Said Barghash alikuwa ana ujasusi juu yake, nani anakwenda na, lakini yeye alikuwa nini hii, akawa anaishi shamba peke yake. Hii nimeeleza kwa sababu tupate kujua ile undani wake wa yaliyotokea kabla ya hapo.
Naam.
Sasa turudi kwa yeye Said Khalifa.
Kidogo kabla hujaendelea kidogo nitakuuliza kitu hapo.
Naam. Naam.
Yeye ni ndugu wa 15 au mtoto wa 15 katika watoto waliokuwa wa Said Said, kwa waliokuwa hapo Zanzibar au kwa wote kwa ujumla wake?
Naam. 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 Lakini hao kutoka Barghash mpaka ye Khalifa wote walikufa kabla ya Said Barghash, isipokuwa mmoja tu, Abdul Aziz. Huyu Abdul Aziz mtakumbuka, alimpiga Majid alimpiga kofi, alafu akasema aondoshwe apelekwe Maskati, wala asirejee tena.
Kwa Oman.
Kwa hivyo Abdul Aziz alikuwa hayuko Unguja, alikuweko Maskati.
Naam, na kurejea. Ndio. Naam.
Na kwa hivyo kwa zile daraja zenyewe wale walikuwa wengine wote walikuwa wameshafariki, yeye ndo alikuwa hai na yeye ndo alikuwa nini.
Kwa hivyo alikuwa ni mustahiki kupata nafasi hiyo, si kwamba alikuwa ni mbinu za Mwingereza kwamba tunamtaka huyu kwa kukuja daraja nyingine.
Ndo ile kufuata.
Basi tuende mbele, tafadhali endelea.
Lakini Waingereza na Wajerumani walikuwa washajua, kwa sababu wale wameyajua yale yaliyotokea, na wote wawili, yeye huyu John Kirk na balozi wa pili alipokuja wakati wa yeye Said Khalifa, ambayo ni Ian Smith, vile vile kasema maneno haya, huyu bwana, huyu mtoto kijana dhaifu, hana fikra zozote na wala haijui siasa nje ya Unguja, wala hana ujuzi wa kuendesha serikali.
Naam. Ndio.
Haya maneno wameandika wao, na haya maneno by the way yote yamo katika mafaili yao katika Wizara ya Kharijia ya England. Kwa mtu anataka kujua waliyosema hasa, na hayo waliyosema Said Salma, ya Saida Salma taban yamo katika buku lake.
Naam.
Kwa hivyo
Sawa. Asante. Twende mbele.
sasa nini nilikuwa niko wapi nimesahau.
Ulitaka kuja kwake yeye sasa. Tushamaliza mkasa uliofanya, kwa nini akatofautiana na kaka yake, kwa nini akafungwa kidogo, na maelezo ambayo Saida Salma ameyatoa na maelezo mengine, hasa tunakuja kwake yeye mwenyewe.
Naam.
Tafadhali tuje, naam, tuje.
Kama nilivyosema, Waingereza walikuwa yeye na Mjerumani washakubaliana kuwa yeye ndo atakuwa mfalme, sio kwa wamepanga wao kama ulivyosema wewe.
Naam.
Ilikuwa ni ile mpango wenyewe, yeye ndo daraja ya kuja yeye kuwa mfalme.
Mustahili wako. Naam.
Lakini walikuwa wanajua ni kuwa ni dhaifu, Wote wenyewe Waingereza walikuwa washajua, na kama nilivyokuambia yule John Kaka alikwenda kuonana naye na akasema maneno hayo kabla wakati ambao Said Barghash ndio alikuwa ndio mfalme wakati ule, akamnasihi lakini akakataa. Kwa hivyo walikuwa wanajua ile hali yake ilivyo. Kwa hivyo hawa wazungu walichukua fursa hii ya udhaifu wake kuendeleza mipango yao kwa haraka zaidi. Sasa miezi miwili tu baada ya kutawala Said Khalifa, nani balozi wa Kitaliana akamwandikia barua Sayyid Khalifa bin Said kumwambia kuwa mfalme wangu kakuletea barua lakini hukumjibu, kwa hivyo umemdharau. Kwa hivyo tunataka uitoe Kismayu uipe Italy, ni kama nini fidia au ndo fine sio fidia ya kumdhara, naam,
Fidia kutokujibu barua, fidia ya dharau, fidia ya dharau.
fidia ya dharau kwa mfalme wetu.
La haula wala quwwata illa billah.
Tazama mambo yalivyokuwa yanakwenda hapo. Sasa hii mwezi wa pili tu baada ya kutawala, na kwa hakika hiyo barua ilimfika yeye Said Khalifa, lakini ilikuwa mwezi wa Ramadhani, na huyu Said Khalifa alikuwa mtu wa dini sana, hapendi nini hii. Hata ukitizama kwa hakika hakuna picha yake, hajapigwa picha yeye. Ile mnaoiona ni mchoro ambao katika jamaa yuko bwana mmoja ambaye nimesahau jina lake, katika masharifu walikuwa wakimtembelea. Akishaondoka anakwenda zake nyumbani, anafanya ule mchoro, anafanya mchoro wa yani ya Said Khalifa. Baadaye Said Khalifa alisikia yeye kama huyu bwana anakuja hapa alafu anakwenda nyumbani anakufanyia nini, anafanya choro ya picha yako. Akamuuliza, akaambia sina nini tu, mimi napenda kufanya drawings na nini, lakini na ndio hilo bakia tunaiona sasa, kwa sababu hakukuwa na picha yake, hakukubali kupigwa picha. Kwa hivyo ile mambo yenyewe kwa huyu bwana alikuwa ndio kama vile wasiwasi au mambo kama hayo, lakini muhimu ni kuwa alikuwa hakuwa na nini hii
Alikuwa amejikata kabisa na ulimwengu wa mjini.
ndo kama kajikata na mambo ya ulimwengu.
Ndio.
Na hii barua kama nilivyosema ilikuja mwezi wa Ramadhani, lakini hakuiona au hakuitizama. Alipokuja kujua kama huyu nani balozi wa Kitaliana kaandika barua ile aliyompelekea yeye kusema maneno hayo, akamwita Lloyd nani yule Lloyd Matthews. Namkumbuka Lord Matthews yule ambayo aiwa Said Barghash alimkodi kuja kutengeneza, aiwa akamwita kwa sababu alikuwa tena ndo kama ni katika serikali tena ni kama ni waziri pale.
Namkumbuka sana kwa ajili ya kufundisha, ndio.
Akamwita akamwambia, nenda kaonane na balozi wa Kitaliana umwambie mfalme wake na anisame, manake mimi nilikuwa siku dharau, lakini ilikuwa hii barua siku wakati wenyewe sio munasab na hivi na kitu kama hicho manake. Lakini yule balozi wa Kitaliana alipojua kama nani Lord Matthews anakwenda, akaonana naye kisiri, akamwambia, sikiliza bwana, kwa hisani yako usiniletee hizi salamu rasmi, kwa sababu ukiniletea salamu hizi rasmi sisi hatutoweza kudai tena, itakuwa salamu zimeshafika na keshaomba msamaha. Kwa hivyo hatuwezi kutoa deni nini
Madai yetu hatuwezi kuchukua dau letu la tulitaka.
aiwa hasa. Kwa hivyo na ikawa ndio hivyo manake. Lakini baada ya wiki mbili au tatu kama hivi, gazeti la Ulaya Uingereza, The Times, ilipata fununu ya jambo hili, wakatia katika gazeti kuwa Mtaliana anataka kuichukua Kismayu kutoka kwa dola ya Zanzibar, na dola ya Zanzibar haina uwezo wa kupigana naye, kwa hivyo wanataka kumnyang'anya. Yule Mtaliana, balozi wa Kitaliana pale Unguja akaiona ile makala yale, lakini haikumshughulisha. Akamwendea rasmi Said Khalifa Akamwambia sisi tunataka uitoe Kismayu bila shuruti yoyote, na kama si hivyo basi manake utaona mwenyewe utafanya nini. Siku ya pili yake tu baada ya siku alikwenda kuonana naye, ilikuwa nafikiri kwa mwezi 5, tarehe 5 mwezi 6 Juni wa 1888. Tazama, mimi nazungumza sasa hivi mwaka ule ule ndio kwanza miezi ya mwanzo kutawala. Mwezi tarehe 6 mwezi ule wa 6 akateremsha bendera kutoka nini balozi ya Italiana, akaiteremsha bendera na akatangaza kuwa sisi tunakata alaka na dola ya Zanzibar.
Siku ya pili yake tu
Siku ya pili yake tu. Sasa kidiplomasi ukifanya hivyo ina maana kuwa sisi sasa hivi
kwa vitani, tumetangaza vita.
tunakufanya vita.
Tumetangaza vita, tangazo la vita.
Aiwa. Sasa taban Mwingereza na Mjerumani pale pale waliposikia yale, unajua na mabalozi wao pale wamepeleka barua zile, salamu zile kwa telegram. Pale pale Mjerumani na Mwingereza wakawapigia simu Mtaliana, maanake mbali mbali, lakini naifupisha tu kwa pale pale wote wawili wakamkurupia Mtaliana, we shika adabu yako, usifanye mambo haya. Maanake Kiswahili sasa hivi nasema kumwambia hivyo maanake ndio kama usije ukafanya mambo haya.
Ndio, ndio.
Na
Wathubutu kuchukua hatua hiyo.
usithubutu. Na wamemwambia, na ikiwa utakuja kuihujumu, utakwenda kuihujumu dola ya Zanzibar, basi sisi hatutonyamaza kimya. Yaani sisi tutakupiga wewe mpaka hivyo. Na sasa sisi hapa tunaweza kusema alikuwa basi wanaipenda Unguja nini dola ya Zanzibar. Na sio kwa sababu hiyo, walikuwa na mipango yao, kwa
Kuna plan tayari.
sababu tukumbuke ile mikataba walioifanya wakati wa Sayyid Barghash, hata ikamtia ghira kubwa na nini hii, wakakutana wakafanya mipaka, wakasema wewe dola ya Zanzibar itakuwa na hii na hii na hii, basi iliyobakia yote nini hii iwazi. Nasema iwazi kwa sababu Mjerumani alikuwa kishazichukua zile maeneo yale kwa mikataba, lakini Mngereza alikuwa hana kitu bado, hakuchukua kitu, lakini na yeye anataka sehemu yake.
Sehemu zake.
Sasa hapo walikuwa kwanza wao wote wawili walikuwa kila mmoja anamtizama kwa upeo wa jicho, manake anaogopa huyu atakuja kufanya nini, huyu atakuja kufanya nini. Sasa wao wenyewe walikuwa wakiogopana, na hapo ndio maana ikawa wakamweka kando kwanza Mtaliana ili wao wamalize waliokuwa wanataka kuyafanya. Sawa.
Naam. Tayeb.
Sasa huu utawala wa Sayyid Khalifa kwa hakika yametokea mengi, na tabu yangu sasa hivi kuendelea ile moja na baada moja baada moja, kwa sababu yametokea mbali mbali na mengine hayakuhusiana, lakini yamehusiana kwa jumla.
Naam.
Ndio hivyo, kwa hivyo natoa kwa kipoti hii manake
Kwa waichagua chagua tu ambayo nadhani Sheikh Riadh kwamba kwa hadhara yetu anaweza kutosha leo hii kuweza kupata hapa na pale ili kuweza kuunganisha hivi vidoti tukajua kwamba kipi mpaka tunapomhitimisha yeye kimefanyika, kipi kimekwenda, kipi kimebakia.
na sasa hivi ndo
Inaonekana kwamba hapa sasa hizi kuna kinyang'anyiro tayari kimeshaanza, kichowazi kinaendelezwa sasa hivi, kinaendelezwa sasa hizi, kila mmoja anataka kipande chake achukue aibaki Zanzibar.
Aiwa, sasa hivi ndio hayo, ndio hiyo ndio nini yenyewe ilikuwa ikinipatisha tabu, nianze vipi niendelee vipi.
Naam.
Sasa nitarukiza sasa hivi, nitakwenda kwenye kipoti kingine.
Sawa.
Huyu Mwingereza na Mjerumani walijua kama dai hilo litakuwa kama nilivyosema litawaharibia mipango yao, na mipango yao ile, ule mkataba ulikuwa unaitwa Delimitation Treaty of 1886. Delimitation yani kufanya unaotia limit, na ndio kama nilivyosema wameagawa Wamwambia wewe dola ya Zanzibar itakuwa na hichi na hichi na hichi na hichi, na ilobakia itakuwa ndo kinyang'anyiro tena. Sasa wao Waingereza walikuwa na company inaitwa East Africa Association. Hiyo East African Association ilifanywa wakati wa Sayyid Barghash, na madhumuni ya kampuni hii ni kuyatawala yale maeneo ambayo walipewa dola ya Zanzibar, yale maeneo yani visiwa Mombasa na kama tulivyosema nini, sivikumbuki sasa vyote, lakini mpaka Somali mpaka nini, aiwa.
Bila shaka mpaka Ukisimu kule mpaka Barawa.
Sasa azma yao ilikuwa hii kampuni ndo itapewa madaraka ya kuitawala zile eneo lote lile la bara.
Yaani kama vile wakala ambaye ndio anawakilisha maslahi ya Sultan Barghash katika maeneo hayo.
Hasa na ndo wakala yenyewe, lakini tutakuja kuyatizama hiyo wakala yenyewe mpango wenyewe ulivyo.
Naam.
Hii kampuni kwa hakika ni ya watu binafsi, watu wakubwa waheshimiwa wa huko Ulaya na lakini maanake sio kampuni ambayo imefanywa na serikali ya Kiingereza. Hii ya watu wao wameifanya, lakini imesimamishwa na imeungwa mkono na serikali ya Kiingereza. Lakini sio Uingereza tu, hata manake ukitizama hata Mjerumani wao wamefanya vile vile, wamefanya kampuni hiyo, Madachi wamefanya mambo hayo, hata India utakumbuka ilikuwa the Imperial British Company of India ambayo ndio iloitawala India mpaka baadaye tena serikali kani. Lakini tazama madhumuni ya kusema haya kwa sababu lengo lao ni hili, ile company ikifanikiwa, pesa zote zitopatikana au mali yote au kila kitu, pato lolote litakwenda kwa wale watu wenye ile company.
Naam.
Lakini ikija ikifilisika au ya mambo yakaenda vibaya, itachukua serikali ndio itachukua masulia yale yaliyotokea mabaya. Tazama ule mpango wenyewe ulivyo, sio serikali yao ndio itanufaika, la, watanufaika wao binafsi. Kwa hivyo katika huu nini hii walifanya hiyo kampuni na wakafanya mkataba, wakampa Said Barghash au sign, lakini ndani katika nini hii kwa sababu alipofariki alikuwa hajawahi kutia saini, alikuwa akakataa nini, hakutia saini ule mkataba.
Hakusaini. Naam.
Lakini baada tu ya kufa yeye Said Barghash, na ndio hiyo miezi ya mwanzo alipotawala Said Khalifa, Waingereza wakaja kutaka utwe saini ule.
Na mkataba.
Lakini katika mwezi wa Septemba, yani mwezi 9 Septemba wa 1888, tuko katika ule mwaka aliotawala bado, hiyo company ikabadilishwa jina ikaitwa Imperial British East Africa Company.
Afrika. Naam.
Lakini unaona, tazama, wanayatia ile Imperial British, lakini sio ya serikali ya Kiingereza, ni bado ni company.
Ndio.
Na makao yao makuu yatakuwepo Mombasa. Na upande wa Wajerumani na wao vile vile walifanya company inaitwa German East Africa Company, Deutsche Ostafrikanische Gesellschaft, ya kutawala yale maeneo ambayo wao walikuwa nayo tayari. Kwa nini Mngereza na Mjerumani walikuwa bado kama nilivyosema hawakuafikiana bado yale maeneo, nani atachukua nini.
Nini? Ndio.
Sasa kila mmoja alikuwa kama nilivyosema, alikuwa na mtizamo mwenzake, atafanya nini, na lile eneo walolichukua Mjerumani lilikuwa ni kubwa sana. Kwa hivyo wao washajizatiti tayari. Na katika mwezi wa 10, yani Oktoba, alikuja Unguja, nani mwaka 1888 alikuja huyu George Mackenzie. Huyu George Mackenzie alikuwa ndo nani ana mkubwa wa sharika hilo la Kiingereza kuja kuchukua saini ya Sayyid Khalifa katika huo mkataba ambao hakutia saini Sayyid Barghash. Ingawa hiyo sharika yenyewe itakuwa itaendesha nini kila kitu, walobakishiwa dola Zanzibar, lakini bado Waingereza walikuwa hawana eneo lingine bado lolote kama nilivyosema. Na katika huo mkataba wamekubaliana kwa katika hilo eneo la dola ya Zanzibar, ingawa wao wataendesha, lakini bendera ya serikali ya Zanzibar bado itapepea na uhuru wa watu wa raia wao hawatowaingilia. Haya maneno ya kikaratasi, manake tunaona baadaye yatakotokea, tutayaona baadaye
Khiana ni khiana ambayo ni khiana ya kawaida, ni khiana ya kawaida.
kabisa kabisa kabisa.
Naam, naam, naam.
Halafu mwezi wa 5, yani Mei 1889, Mjerumani naye akamleta vile vile mkubwa wa sharika lao, alikuwa jina lake Ernst Bossen. Yeye pamoja na Majerumani 60 wakaja ili wakuendesha ile sharika lao lo nani waliolifanya. Lakini makao yao makuu yatakuwa yako Unguja.
Ala, kwa hivyo
Sio nini, bado walikuwa hawakwenda nini, kwa sababu nitaeleza kwa nini hawakwenda bara kuku nini, ilikuwa pale Unguja mwanzo. Na vile vile katika mkataba ulidhukuru vile vile ile kwa maana sehemu zile za mamlaka ya Zanzibar, bendera ya mfalme itapepea na raia zao wataheshimiwa na kila kitu. Hapa kuna maelezo kidogo. Wale Majerumani walikuwa na hakika kuwa Sayyid Khalifa hajaufahamu ule mkataba wenyewe, walikuwa na hakika hiyo, hawakufahamu kwa wameona acha sisi saini, sisi tutafanya tunachotaka. Lakini Sayyid Khalifa alikuwa kesha tanabah, keshazindukana kuwa kuna mambo yanafanywa hapa. Walikuja watu kutoka bara wa raia zake, walipokuja akawaambia yeye, akawaambia tazameni, mimi sasa hivi sina hila ya kufanya, nimeshazungukwa na ikiwa sitofanya kutia saini hii mikataba tutapigwa vita sisi na hawa na hatutobakia, na wataichukua dola yote, wataichukua wao. Kwa hivyo sina hila. Sasa mie nakuombeni nyie, mkirudi huko mfanye mtavyoweza kufanya vituko isiendelee hiyo azma yao. Sasa Mjerumani baadaye akaja akalalamika, akamwambia Mngereza kuwa huyu Sayyid Khalifa yeye ndo aliotia nini, kawatuma watu wake hasa na nilikuwa sasa hivi nakwenda kwenye kipoti kidogo kimoja.
Choko choko.
Yeye Sayyid Khalifa kama nilivyosema alikuwa mpweke, hana watu na nini, alikuwa kaishi upweke kabisa, lakini alikuwa na watu wawili marafiki zake. Mmoja alikuwa Sheikh Muhammad bin Ahmed, Muhammad bin Ahmed nafikiri Bakashma, na wa pili alikuwa ni Pira Devji. Hawa walikuwa ndio wakenda sana kwake akikaa nao. Yule Sheikh Muhammad bin Ahmed, Ahmed bin Muhammad bin Ahmed Bakashma, na huyu wa pili kama kusema ni Pira Devji. Huyu Pira Devji tunajua ni alikuwa ni Mhindi yeye, nafikiri Mparsi yeye, lakini wa India na wakawa wanakwenda naye sana, na wao ndio waliokuwa wakimpa nasaha zote, bwana usikubali hichi, fanya hivi, bora ufanye hivi. Sasa ile ilikuwa ikiwaudhi sana Waingereza na hawajua walikuwa hawajua wafanye nini. Yanapotokea haya ya mambo ya nini hii
Wajerumani.
hayo yalotokea kwa maanake Waingereza na Wajerumani wakaanza kulalamika na kuhisi kwa maanake huyu bwana anafanya mambo haya, sasa tunashaanza kuwaudhi wao.
Wakawa wanalalamika nini hii. Ikatokea mambo mengine na hichi kipoti kingine kidogo sasa. Mambo hayo akampelekea ndugu yake mdogo Said Ali bin Said, yeye na pamoja na baadhi ya watu wakamwambia, nacheka manake unajua hii ndo balaa yetu tuliojitia nao wenyewe. Wao wakamwendea Mngereza wakamwambia, kwa hisani yako nyie mumuuzulu huyu Said Khalifa, alafu nifanye mimi mfalme, mimi mtapata matalaba yenu yote. Zama mambo yalikuwa nini? Imekuhusu nini wewe? Kwanza mtoto wa mfalme, na wewe ndo wa pili utakutawala, unakwenda kumwambia Mngereza, kwani Mngereza kutawala? Lakini tizama mambo yanavyokuwa yanakwenda. Wakati mwingine tunajitia wenyewe katika matope alafu hatuwezi kutoka. Basi Mngereza hakumjibu kitu mwanzo, lakini narudia tena yale niliyosema, kwa sababu yeye na Mjerumani walikuwa bado hawakukubaliana yale maeneo naenda chakua. Huyu Mngereza Ian Smith akapeleka salamu Uingereza. Mngereza akakataa, akamwambia la, msifanye hivyo kabisa mpaka tumalize haya kwanza. Kwa hivyo wakamwendea Said Ali bin Said wakamwambia kwa dola ya Kiingereza wao wameshamkubali kwa Said Khalifa hata kwa mfalme, kwa hivyo hatuwezi sisi kunini, na Mjerumani vile vile watakuwa wameshamkubali, kwa hivyo yeye atabakia mfalme, hatuwezi kukuweka wewe mfalme wala hatutomuondoa yeye kwa mfalme. Lakini wakati ule ule lile jambo lilokuwa ule mwiba uliokuwa ukiwachoma sana ni yule Mohammed Bakashma na
Hiyo ndio David.
Devji. Aiwa.
Kila David.
Sasa yule Devji kwa sababu yeye ni Mhindi, Mngereza akachukua fursa akasema huyu ni raia wetu, huyu si raia wa mfalme wa Unguja. Wakamkamata wakamtia katika meli wakamrejesha India. Mmoja kishaondolewa, kabakia nani? Muhammad bin Ahmed Bakashma.
Wakashma. Mhm.
Sasa ndani Mjerumani akaanza kutoa maneno mengi, huyo lazima muondoe. Akataka Mngereza azungumze na Said Khalifa amuondoe Muhammad. Walipokwenda Mngereza kumwambia Said Khalifa, Said Khalifa akamwambia, tazama, mie hao Wajerumani si waamini wala si wakubali, wanafanya mambo wanavyotaka wao. Babake alimweleza kinaga ubaga kuwa mimi siwapendi hao wanaofanya. Lakini Mngereza akamjibu nini? Akasema kwa hakika sisi na Wajerumani sote tumekubaliana kwa huyu Muhammad
Ni hatari.
ni hatari, hatutaki wabakiwe wawekwe manake. Basi kwa nguvu zao wakamkamata yule, wakamchukua bwana yule Muhammad wakampeleka Arabuni. Katika hii huko Arabuni hakukaa muda mrefu akafariki, lakini hatuingilia sasa hivi. Nitakwenda kwenye kipoti kingine sasa hivi. Katika mwezi wa August, mwezi wa 8, 1889, yule mkubwa wa kampuni ya Kijerumani Vossen alifanya sherehe kubwa Bagamoyo. Na kwa nini sherehe ya kitu gani? Maana uliniuliza baada, mbona wamefanya makao yao hapo Unguja? Kwa sababu ilikuwa bado walikuwa wanangoja kitu gani? Kwa sababu nini to financial nini ya nini mwaka wa kufunga hisabu wa serikali ya Unguja ilikuwa ni katika mwezi wa 8 August.
Ndio.
Kwa hivyo alikuwa akingojea mwezi huu wa 8 ende wafungue, wachukue, waanze mwanzo wao tokea mwanzo. Kwa hivyo ile mapato yote mpaka mwezi wa August ya Unguja wao wataanza kutoka mwezi wa mwanzo wa 8 kuendelea, itakuwa ni yao wao, hana ni. Kwa hivyo najua Wajerumani very nini wao mambo yao kila kitu. Kwa hivyo mwezi 16 wa mwezi wa 8 August 1889 wakaenda zao Bagamoyo, Wakataka ndio kufanya hilo sherehe kubwa, kupokea madaraka kutoka serikali ya Zanzibar. Lakini kukatokea mzozano. Mzozo gani? Kwanza tukumbuke kwa Sayyid Khalifa kishawaambia wale, fanyeni mtavyoweza hiari zenu, lakini mimi simo, lakini fanyeni nyinyi, fanye nini. Walipokuwa wanafanya ile, wakapandisha bendera ya Kijerumani. Jamaa wakafanya ghasia, wakasema la, hamtoweza kupandisha bendera kwa sababu katika mkataba umeandikwa kwa bendera ya Zanzibar ndio itopepea katika mamlaka hii, na sisi raia wake tutakuwa bado katika raia. Wale Jerumani wakawa hamaki na ya ukatokea mzozano. Sasa hapa ikawa kwa hakika mzozano ulikuwa mkubwa mpaka mwisho ikaingilia Jerumani akaleta manuari pale na nini, ikahukumika kuwa, ikahukumika sio ikahukumiwa, ikahukumika kuwa Mjerumani anayo haki ya kupandisha yeye bendera. Hapo tena ikawa mzozano ndo ukaanza ule mvumo hasa wa upinzani. Hapa kwa hakika ni sitoingilia sasa hivi kwa sababu ni hadithi refu sana ya mambo yaliyotokea upande wa bara kuwapinga Majerumani. Tataja tu kidogo kwanza. Mtakumbuka kuwa walipo Majerumani walipokwenda Unguja wakapeleka manuari zao tano, wakamwambia Sayyid Barghash, ama utaiusaini mkataba au
Tunakupiga.
au tutakupiga.
Ndio.
Akakubali. Na vile vile walikuwa pale mwanzo alipokuwa anampinga ndugu yake Maji, walikuwa jamaa, walikuwa watu waliokamatwa walikuwa wakimsaidia Said Barghash, wengine wakapelekwa Maskati, wengine bara, wengine yule baba yao babu yake
Bara, St. Helena,
akapelekwa St Helena. Lakini huyu
Abushiri,
Bashir bin Salim, huyu Bashir bin Salim bin Bashir Bush, Al-Harthi, umaarufu wake Abushiri.
Al-Harthi. Al-Harthi. Ndio.
Tuna hapa kuna nitafafanua tu kidogo. Watu wengi wanafikiri huyu Abushiri ndio yule baba yake yeye Bwana Salim. Huyu baba yake huyu Abushiri yeye alifariki kabla ya mambo yake, na alikuwa kishaanza kuijenga ile mambo Msige katika ile wao marafiki watatu walikuwa wakitaka kujenga kitu kilikuwa na fahari na nini, lakini alifariki kabla haikumalizika.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo mtoto wake ndo alokuwa alirithi yale.
Alurithi. Ndio.
Ehe, lakini alipotokea yale yeye akakimbia akaenda zake Pangani, huku kila kitu kikachukuliwa na serikali, mpaka ile mambo Msige ikachukuliwa na serikali ikapewa mamisheni.
Ndio.
Mashamba yao yakachukuliwa na kila kitu. Yeye akahamia Pangani, akaanza business kule zake na akaanza kununua mashamba na nini, akaendelea vizuri sana, akawa tajiri vile vile. Lakini alikuwa anapinga, alikuwa bado limemkaa donge lile la kwa Mjerumani kafanya dola nini, alikuwa hana haki ya kuchukua mamlaka ya serikali ya dola ya Zanzibar. Na alikuwa nini hii ile upinzani wenyewe umekuja zaidi wakati huu ilipokuja hapa sasa Majerumani washaanza kuchukua huku Bagamoyo walipoanza yale, huku Pangani wakampeleka Mjerumani mmoja ambaye alikuwa anaitwa nini, Emil von Zelewski. Huyu Emil von Zelewski akijulikana kuwa ni fidhuli na hana adabu na mkatili na mambo kama hayo. Alifanya ujeuri mkubwa pale Pangani. Akaitukana dini ya Kiislamu, akamfanyia kejeli mfalme wa Zanzibar, na akamwambia wali wa pale wa aripoti ofisi yake kutwa mara nne. Kutwa mara nne ndio ofisi yake akaripoti tu. Na si mtawala wake, yeye ni wali wa mfalme, lakini mambo kama akafanya.
Alafu vile vile akaiteremsha bendera, akapandisha bendera yake. Ya watu wa Pangani wale wote wakakutana, wakamhujuma, lakini wakamfanyia kizuizi. Huyu Zelewski akapiga simu kutaka msaada, wakaleta manuari pamoja na askari na nini, lakini wao jamaa walikuwa washajua kwamba watakuja kunini, wakaanza kuwapiga, wakapiga, walikuwa na mabunduki walikuwa nayo na nini, wakapiga, wakauliwa Majerumani wawili, na halafu hawakuweza kuteremka wale askari, na wakamchukua Zelewski wakamfurusha, wakamtia kanini, akaondoka. Basi hapo ikawa tena ndo
Vita vimetangazwa.
vita vimeshatangazwa. Sasa hapa nitakoma hapa kwa sababu nini? Hivi vita mimi nimevitaja vya Pangani tu kwanza, kwa sababu kutakuwa na vingine vingi vya nani Wahehe na vita vya Majimaji, lakini hivi vitakuja, na vyote hivi vilikuwa ni dhidi ya Majerumani, na waliovianzisha ni hawa jamaa. Yeye mmoja ni Abushiri, ambayo alikusanya zaidi ya watu makabila mbalimbali ya bara 8,000 kuja kupigana nao, na vile vile kina mfalme Sultan Mkwawa na wengineo wote walikuwa weshashikamana na jamaa hawa, na mmoja katika wao ni yule Rumaliza Al-Khamis al-Barwan vile vile, ambao wote walikuwa pamoja nao wakawa wanapigana.
Ndio.
Lakini haya sitoeleza sasa hivi kwa sababu ni marefu sana, na kwa hakika yanahitajia nini sehemu yake peke yake, kwa sababu watu wengi wa bara hawajui yaliyotokea hasa, na nimewasikia wenyewe wengi katika wao wanasema sisi hatukusomeshwa yaliyotokea ya hasa yaliokuwa yametokea kweli yaliyofanyika.
Naam, naam.
Kwa hivyo ikiwa tutapata nafasi, labda tufanye moja katika hii halka zetu kuhadisia yaliyotokea. Mimi nimeeleza kwa urefu katika buku lile Pictorial History of Zanzibar, nimeeleza kwa urefu, lakini taban tunaweza kufanya halka baada tukimaliza hawa wafalme, labda tueleze yaliyotokea, manake ni muhimu sana watu wajue yaliyotokea.
Ndio. Mimi nadhani kwamba hata tusisubiri kumaliza halka, tuyaelezee katika mahala pake yanapofaa, yani katika ile kipindi ambacho yalitokea tuyaelezee.
Naam. Naam.
Hapo tunashuhudia kwamba yametokea ndani ya utawala wa Sayyid Khalifa bin Said kwa Zanzibar, ndipo alipoanza.
Naam.
Kwa hivyo nadhani kwamba itakuwa ni mwafaka zaidi ikiwa tukimaliza tukumzungumzia yeye mimi binafsi na maisha yake kumalizika, tukaja sasa the footnotes yaliyotokezea, ikawa footnotes moja miongoni mwao ni haya vita vya Majimaji, vita vya Bushiri, vita vya wanani wale wa watu wa
Naam. Wahehe.
Wahehe na wengine, ambao wote vinaunganishwa Rumaliza, wote vinaunganishwa pamoja na tukio moja kubwa la Ujerumani kuingia kuchukua dola ya Zanzibar ambayo chimbuko lake imeanzia katika utawala wa Sayyid Khalifa.
Naam. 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 Mie ningeomba tufanye baada ya Said Ali bin Said,
Au sawa.
kwa sababu haya mambo yametokea baina ya ufalme wake na wa Said Ali bin Said, na zaidi upande wa Said Ali bin Said, kwa sababu Khalifa bin Said alitawala miaka miwili tu akafariki,
Sawa. Kwa hivyo 88 mpaka 90 kaondoka.
90 ya mwanzoni kafariki. Kwa hivyo ukitizama, ukihesabu ile miezi ni miaka miwili tu katawala. Kwa hivyo ilikuwa ni hii.
Naam.
Sasa
Naam, naam.
kabla sikukoma hapa, hawa Wajerumani na Waingereza walikuwa wamesema wafanye kizuizi, kwa sababu inapotokea mambo haya wakasema la, lazima tuwatie adabu hawa. Wakafanya kizuizi ili silaha zisende bara, na wakajaribu kufanya namna yenyewe, lakini walipopeleka wakataka manuari zao zije, walipopeleka wapi huku
Ombi Berlin.
walipopeleka Ujerumani na Uingereza, walikataliwa kwa sababu wakasema kuwa la, italeta ugomvi na Mfaransa. Tazama mambo hayo, Kwa nini Mfaransa? Kwa sababu Mfaransa na wao ndio waliosaini ile Delimitation Treaty of 1886.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa ikiwa Mfaransa hawakumtia kati, Mfaransa anaweza kusema kwa nyewe mnajifanyia mambo, sisi tumekubaliana hivi, sasa hivi nyewe mnafanya hivi. Kwa hivyo tutahadhari. Kwa hivyo ilipokuwa wamekataliwa, wakapeleka nini ombi jingine kabisa, wakasema la la la, sisi kwa sababu kuna utumwa, bado kunafanya utumwa hapa, tunataka manuari zije kutusaidia kuwazuia hawa wanaofanya utumwa. Sasa manake tizama zile nini wanaochezea mambo, na nitasema kitu kimoja tu hapa, huo utumwa vipi utakuwa utumwa kwa na huyu Abushiri ambaye ndo mnamwita Mwarabu, yeye ndo alokusanya zaidi ya watu 8,000 makabila mbalimbali ya ndani kuja kupigana. Sasa huo utumwa umetokea wapi? Na wao ndio wameshashikamana pamoja kumpiga Mjerumani, lakini ndo ile propaganda zao za kuweza kunini, na sisi tumezikubali, tumezimeza tu. Kwa kulikuwa na utumwa unaendelea, hakukuwa na utumwa, walikuwa na nini zao, lengo lao na kila kitu, wakaleta nini. Na nitadhukuru tu kidogo kwa sababu ndo sitoingilia katika nini hii. Pale walipomkamata yule Zelewski, Mngereza akapeleka jeshi maaskari wake chini ya yule Lord Matthews,
Matthews
wakapeleka akachukua maaskari 200 kwenda kupigana pale Pangani, lakini kumsaidia Mjerumani, lakini
kumsaidia Mjerumani dhidi ya Wazanzibari ambao kaapa kuwalinda, na ikaajiriwa na ufalme wao.
maraia aiwa, lakini kitu kililotokea alipofika tu, baada ya kufika kule, mara akaanza akaghairi, akarejea nao, kasema mwenyewe, akasema kwa sababu hao wote ni Wazanzibari, maskari wangu, wakifika pale watakuja kutupiga sisi sote, wataungana na wao watupige sisi. Kwa hivyo aka mbio mbio akaondoka.
Pindisha, akapindisha.
Aiwa, akapiga chenga akaondoka. Kwa hivyo tizama ile mambo yenyewe yanapotokea, lakini haya tutaeleza katika inshallah tupomaliza tutakuja kueleza hasa yaliyotokea mapigano na nini, tuta nini.
Naam.
Sasa hapa ndiko wapi nasema hii habari ya kwa nini hii huyu nani Waingereza na Wajerumani wakaleta manuari kuanza kusema kwa sisi tunafanya vizuizi kwa sababu ya biashara ya utumwa, na ilhali si kweli, kwa sababu kama nilivyosema hakuna nini hii, na watu walikuwa tayari kuwapiga wao.
Tulikuwa watumwa. Ndio.
Hii ndo ilikuwa nini hii, na hii halaka hiyo itakuwa ya peke yake inshallah tutakuja kuzungumza hapa. Kwa hakika nitakoma, manake maelezo ni marefu sana. Kwa
Najua na pia muda wetu tumebakiwa dakika 10 kwa hakika. Tumebakiwa dakika 10.
hivyo sasa nitasema tu kwa maanake huyu Sayyid Khalifa alifariki mwezi wa pili, yani February, katika mwaka 1890.
Naam.
Mtakumbuka kwa aliutawala yeye 1000 mwezi wa tatu March 1888 na kafa mwezi wa pili February 1890. Kwa hivyo ukihesabu utaona miezi miwili, miaka miwili na mwezi mmoja aliotawala yeye, na alitawala kwa muda ndio kama hivyo miaka miwili.
Naam, naam.
Na alikuwa kijana bado, miaka umri wake ulikuwa miaka 36
Hapo fariki.
alipofariki.
Oh, mdogo.
Kwa hivyo alikuwa kijana. Na hapa ndo nitakoma katika utawala wake, kwa sababu ndo ulikuwa umekwisha na mambo mengi yaliyotokea au yatatokea, yalitokea na yataendelea ni baada ya hapo, kwa sababu akatawala ndugu yake Said Ali bin Said, na Said Ali bin Said katawala ndo kama vile ulivyosema mwanzo kwa daraja, sio kwa sababu Waingereza, lakini Waingereza na Wajerumani wako
Baadaye.
Akatawala yeye, lakini tutakuja katika utawala wake, tutakuja kumzungumza yeye, manake kuna vile vile mengi yametokea wakati wake yeye, kwa sababu Mngereza na Mjerumani walikuwa washamuona kwa huyu dhaifu vile vile, na kama ilivyokuwa yeye kawaendea kumwendea Mngereza, anamwambia muondoe ndugu yangu, mfanye nie na mimi nitakupeni mnachotaka.
Naam.
Hilo ni udhaifu peke yake. Kwa hivyo
Bila shaka alishaonyesha tangu mwanzo.
aiwa, kwa hivyo hakuna tena nini hii, washatandikiwa tayari, njoni mle tu.
Naam, naam, naam.
Hapa tutakoma leo kwa halka hii.
Ng'ombe ashaanguka, kwa hivyo wakati kisu mkakata mnachotaka kukata tu kabisa.
Naam. Lakini
Naam, naam kabisa. Nasema kabla hatujamaliza kipindi chetu Riadhi leo nilikuwa nataka moja kidogo, kwa sababu bila shaka ikiwa kuna wenye legacy, kuna alama ambayo tunaweza kuizungumza kwamba imeachwa na Sayyid Khalifa bin Saidi, licha ya matatizo yake aliyokuwa nayo, ni kwamba alitambua hila za Wajerumani pamoja na Waingereza za Ujerumani tu, hila za Wajerumani, na akaanzisha tuseme mwamko wa upinzani, mwamko kwa watu wa raia zake ambao wanaishi upande wa bara kwamba mimi naweza nikamalizwa, lakini nikimalizwa mimi msiwacheni hawa watu wakaichukueni ardhi yenu.
naam, naam, upinzani, naam, naam,
Kwa hivyo angalau watu wa bara wakajiona kwamba wana kauli ya mfalme wao kupambana vitu vile, kwa kweli ni motisha mkubwa sana kwa wao kuingia katika mapambano yale. Angalau hilo tunasema katika yote, pengine anaweza kitu kwamba ni katika njia ya kusema kwamba huyu mwisho mwisho wa siku zake aliona kwamba sasa hapa si naondoka, lakini siwezi kuacha raia wangu wakiwa hawajui chochote kuhusu mambo ambayo yanapaswa kuendelea.
kabisa
Angalau hilo pengine, ama vipi?
kabisa kabisa sana. Kwa hakika umesema mwisho wake ulikuwa mwanzo wake na mwisho wake ndio hapo hapo.
Naam. Naam.
Okay.
Naam.
Manake kabla hakuanza keshatiwa ndani, keshamalizwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamaliza.
Kwa hivyo ilikuwa tokea mwanzo, ingawa pale mwanzo alikuwa hajui sana, alikuwa bado katika ile mambo yaliyomfika, taban alikuwa hakuweza kujua sana, lakini alianza kuamka na wale marafiki zake walipokuwa wakimfahamisha, wakimpa nasaha, akaanza kujua yanayotokea na ndo akafanya hayo.
Naam.
Na kama ulivyosema, kwa hakika katika alama alizoziacha ni hii kuwa bwana, watanipiga mimi, wataniondoa, lakini msikubali nyinyi, endeleeni na upinzani wenu na angalau karama yenu ishikike.
Naam.
Na kwa hakika hapa kuna jambo moja vile vile ambalo sikutaka kulizungumza sasa hivi, litakuja baadaye. Katika hawa Wajerumani walipokuwa wanapiga nini hii, alikuwepo huyu ambaye anaitwa Rumaliza.
Ndio.
Huyu bwana yeye katika watu walikuwa na shabaha sana, katika walikuwa Majerumani walikuwa waanza kuwapiga nani katika ile walipokuwa wanajaribu kupigana nao, alijificha yeye pahala, akatoa ile machine gun yake akawa anawaua watu wengi. Huyu Rumaliza akapendekeza, akaona ile kuna tundu pale anatia yule nani machine gun yake ndo nini, akatunga akapiga akamuua yule askari. Sasa kitendo kile kiliwafurahisha Wajerumani,
Sisimua. Kiliwasisimua. Ingawa ameona mtu wao.
kiliwasisimua na kiliwafurahisha. Maanake upande mmoja nitakwambia kwa nini kimewafurahisha. Pale pale katika baada ya mambo hayo yalipotokea, wakampelekea salamu Sayyid Khalifa kumwambia kwa wanamtaka lazima amkamate Rumaliza, wamlete, amlete huyu. Sayyid Khalifa akamwambia mimi siwezi kumkamata, hakuna nini hii, lakini nitampelekea salamu. Akampelekea salamu kumwambia kuwa Majerumani wanataka mimi nikukamate, lakini mimi sitokukamata.
Naam.
Wewe ni huru na ufanye unavyohisi wewe, ujitetea nafsi yako. Yule Rumaliza akafanya nini? Akatoka popo popo akaenda mpaka ofisi ya Majerumani
Mwenyewe.
mwenyewe, akaenda mwenyewe, akaingia ndani, akasema mimi fulani bin fulani, na nasikia mtataka kunikamata.
Yeah.
Yule mkubwa pale alinyanyuka akampigia saluti, alafu akachukua bastola akampa, hii zawadi yako, tunakupa zawadi kwa sababu ya shabaha yako uliokuwa nayo. Sisi tunatafahari na watu waliokuwa mashujaa kama wewe, na hii amri imetoka kwa Kaiser.
Ala? Kwamba hata kama ni adui yetu, kama umeonyesha uwezo.
Upewe wewe, upewe zawadi kwa jambo ulilofanya.
Hata kama ni adui yetu, lakini tunakutukuza kwa ushujaa wako.
Tazama maanake ile ni kwa ushaji wako na ile ushabaha wako. Jambo hili linanikumbusha mie katika vita vya ulimwengu wa pili ilitokea jambo kama hilo huko kwa Ujerumani, Ulaya walipokuwa wanaanza kupigana. Alikuwa mmoja vile vile katika maaskari Mjerumani, yeye alikuwa anaopita, walikuwa wanajaribu kukimbia na nini, lakini wanajificha. Alikuwa anangojea tu, akipita papa anampiga na hakosi. Wengi wakafa wazungu, nafikiri kwa Waingereza au Allied Forces.
Ndio.
Baadaye akatokea mmoja katika wao wale wa Allied Forces akajificha, akapeleleza, akaja akangojea mpaka na yule anajua kama kuna mtu ananivizia sasa hivi. Ikawa kama wawili wanavisiana sasa hivi, akangojea mpaka mwisho akapata nafasi, akaweza akampiga risasi akafa. Na hii ilikuwa vile vile ni kama, lakini wakati ule kwa vita vikali vingine na nini, hawakumtukuza kama aliyofanyiwa huyu, lakini katika mabuku yao wameandika kwa maanake wameyadhukuru mambo haya kama ni kumtukuza kwa kulikuweko na mtu ambaye alikuwa na ushujaa huo akaweza kuweza kufanya jambo kama.
Ndio.
Kwa hivyo huyu Romalisa akenda, alafu akaenda akampelekea salamu khalifa, akamwambia kama nimekwenda nimeshajisalimu kwao, lakini hii ndio waliofanya. Akaondoka akaenda zake, akakupigana mara ya pili tena baadaye.
Inshallah tutakuja kumzungumza Rumaliza katika wakati wake, kipindi chake maalum bila shaka.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Na bila shaka.
Kwa hivyo
Naam, naam. Basi naam.
silsila itokuja itakuwa Said Ali bin Said.
Naam, bila shaka, hakuna shaka, hakuna shaka.
Tukimaliza yeye ndo tutakuja tutaeleza hivi vita.
Footnotes ya vita vilivyotokezea.
Naam, inshallah.
Haya, asante. Asante. Habibi ya Sheikh Riadhi, nakushukuru sana sana kabisa. Mwenyezi Mungu azidi kupa afya na siha njema.
Amin.
Bila shaka tuna hamu sana sana kabisa tuje tuangalie wakati wa Said, manake Said Ali bin Said bila shaka na hadithi yake ya kusikitisha pia, manake yeye ndio akajipeleka mwenyewe kwa Waingereza kuambia kwamba haya mimi astaghfirullah, situmii neno kwamba mimi nitumeni.
Naam.
Manake yasema mshairi mmoja alisema kwamba ajabu ya kilindwacho na hasara wakilinda. Kilindwa kutoka chicho kwa mwivi kanena kumwambia bibi ni kweli irudi kwetu halindwe.
Naam.
Maanake wewe ndio unalindwa, unalindwa mwenyewe unakwenda kwa mwizi unamwambia haya
Na unamwambia chatu nimeze nimeze.
nimeze. Ndio bwana huyu. Jazakallahu khair. Haya, asante bwana.
Amin.
Mwenyezi Mungu inshallah akupe afya, asante.
Asante sana, na mimi nakushukuruni shehe. Mwenyezi Mungu akupe ni afya na furaha inshallah daima, wewe na ahla yako na wasikilizaji wetu wote inshallah.
Asante.
Na inshallah tutaendelea na halka zetu.
Allahumma amin. Asante. Basi mtazamaji wetu, usikose kipindi kijacho kuungana nasi hapa kwenye Gumzo la Tareikh Yetu.
Asante.
Tunaendelea kuzichambua siku na nyakati za mahusiano baina ya Oman na Zanzibar kupitia watawala ambao walitawala Zanzibar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.